Hivi karibuni mwezi huu Januari tarehe 12 ya mwaka huu wa 2025, maeneo ya Tandika, tulipata taarifa za kuibwa kwa watoto wawili wadogo, mmoja wa kike na mwingine wa kiume, mmoja akiwa na umri wa miaka 5 na mwingine miaka 4. Tukio hili lilitokea maeneo ya Tandika, Temeke. Dada wa kazi za ndani akishirikiana na mganga mmoja wa kienyeji wa Kimara walikula njama na kufanikisha kufanya kitendo hicho cha kihalifu cha wizi wa watoto. Upelelezi ulifanyika baada ya kupata taarifa hizo na Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na wananchi wema walifanikiwa kuwapata watoto wote hao wawili wa kiume na kike nyumbani kwa mganga wa kienyeji ambaye ni mtuhumiwa pia katika shauri hili aliyefahamika kwa jina la Abdul Karim Sharifu mwenye umri wa miaka 43 ambaye anakaa maeneo ya Kimara Baruti Ubungo. Watoto wote hawa wawili wamefanyiwa vipimo na madaktari na kubainika afya zao ni njema na wamekabidhiwa kwa wazazi wakati shauri hili uchunguzi wake ukikamilishwa ili watuhumiwa waweze kupelekwa kwenye mamlaka zingine za kisheria. Aidha, watuhumiwa hawa ambao wamekamatwa wanahojiwa kwa kina kujua malengo yao yalikuwa ni nini, dhamira zao zilikuwa ni nini za kufanya tukio hili la wizi wa watoto. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa wito na ushauri kwa watu ambao wanataka kuajiri au wameajiri hawa wasaidizi wa kazi za ndani, kuwajua historia zao, kuwajua tabia zao na kujua wanatokea wapi kabla ya kufanya mambo rahisi ya kuwaajiri na kuwaweka kwenye nyumba zao. Kutojua historia za watu hao, wasaidizi wa ndani, na kuwaweka ndani, kutojua tabia zao huko wanakotoka ni sawasawa na kujiwekea hatari iliyofichika katika nyumba yako. Narudia, kuchukua dada wa kazi au msaidizi wa kazi kutoka eneo usilolijua au kutojua ana tabia ipi, ana mienendo ipi, ni sawasawa na kujiwekea mtu ndani ya nyumba yako na kuandaa hatari iliyofichika. Watuhumiwa hawa watafikishwa kwenye mamlaka zingine za kisheria haraka iwezekanavyo ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Aidha, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limeona picha mjongeo katika baadhi ya mitandao ya kijamii ambayo imeonyesha Tukio la askari wa usalama barabarani wakifanya vitendo visivyo na maadili ambavyo vinachafua taswira ya jeshi la polisi. Kwenye picha ile wanaonekana askari wawili, mmoja wa kike na mwingine wa kiume, wakati wa kutekeleza majukumu yao wakifanya vitendo ambavyo ni kinyume na maadili ya jeshi la polisi na kuchafua taswira ya jeshi na serikali kwa ujumla. Askari hao tayari wamekamatwa, wapo mahabusu na hatua kali za kinidhamu. Narudia, askari hawa tayari wamekamatwa, wako mahabusu na hatua kali za kinidhamu za mashtaka ya kijeshi zimeanza kuchukuliwa kabla na hatua nyingine za kisheria dhidi yao zitamaliziwa kwa kuchukuliwa. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kuchukua hatua kali na za haraka na halitavumilia vitendo vyovyote vya kulidhalilisha jeshi au vile vilivyo kinyume na maadili ya jeshi au ambavyo vinachafua taswira ya jeshi na serikali kwa ujumla. Narudia, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam litaendelea kuchukua hatua kali na za haraka na halitavumilia vitendo vyovyote vitakavyofanywa au kufanywa na askari polisi ambavyo vinalidhalilisha jeshi au kuchafua taswira ya jeshi la polisi au vitendo ambavyo ni kinyume na sheria ambavyo vinaidhalilisha serikali.
Kwa majina naitwa Mohamed Kasim. Ndio, kama mtakumbuka katika tangazo ambalo tulitoa mwanzo, nilirekodi mimi mwenyewe kwa simu yangu kwa kuomba wananchi waweze kushirikiana na sisi kwa ajili ya kuwapata watoto. Kwa hiyo ndio nilituma ile audio pamoja na zile picha kwa wananchi. Kwa hiyo mimi ndio nilihusika na swala hilo, na mimi ndio baba wa watoto ambao walipotea. Swala la kuwapata hilo ni swala ambalo sisi hatukushughulika kuwapata, waliowapata ni polisi. Kwa hiyo kwa swala namna gani walitumia, mbinu gani walitumia kwa ajili ya kuwapata watoto, nafikiri polisi watakuwa na majibu zaidi, kwa sababu hata sisi tulipouliza walishindwa kutujibu, wakasema kwamba wanaendelea na upelelezi. Kwa hiyo na sisi wenyewe tunahitaji pia kufahamu kwamba wamewapataje pataje. Ndio.
Na toka wanapotea mpaka wanapatikana ilikuwa ni muda gani?
Toka wanapotea, wamepotea tarehe 11 majira ya saa 12 jioni na wamepatikana jana asubuhi. Naona sisi tumepata taarifa kutoka kwa polisi kwamba njoni kituo cha Temeke, no, Chang'ombe polisi, ili muweze kuwatambua watoto wenu. Kwa hiyo tulienda pale na tuliwakuta pale. Kwa hiyo vipi waliwapata, nafikiri wao watatufahamisha zaidi. Sifahamu vizuri kwa sababu mambo haya yanahusisha sana na namna gani alipatikana. Watu wengi wameuliza sana swali hilo, lakini ni mama wa watoto ndiye alimpata huyo msichana wa kazi, na nafikiri mtaona katika waandishi wa habari walishamuuliza swala hili kwamba alimpataje pataje na alishaeleza. Kwa hiyo hayo majibu nafikiri yalishatolewa.
Ungetusaidia sisi ambao hatukuwepo wakati anaelezea.
Mimi simfahamu huyo msichana wa kazi kwa sababu ni siku nne. Siku nne, hata kama mtu umempata mtu wako wa kazini, si rahisi kumwambia kaa hapa nikupige picha. Kwa hiyo hata mpaka sasa hivi simjui mimi hata, yani Kumuona ni siku 4 tu, yes.
Ni amekaa siku 4 nyumbani na ndio tukio likatokea.
Yeah.
Labda una neno gani sasa kwa jeshi la polisi kwa kazi waliofanya?
Jeshi la polisi wamefanya kazi nzuri ya haraka, na nategemea kwamba watakuja na majibu tena mazuri zaidi, kwa sababu mfanyakazi ni ameondoka na watoto, ni mtu dhaifu tuseme. Jeshi la polisi lina nguvu sana na litampata tu, na itakapompata na sisi tutapenda sana kujua alikuwa na dhamira gani ya kuwachukua watoto.